Hii ni Mtoro TV.
Sasa hivi namwita dada yangu, mpenzi wangu, mpenzi wa Bwana Mtume, Ummi Asha wa Maalim Bahia, atupe Ummi Maabad. Sallallahu ala Muhammad.
Unataja miujiza aliyoitenda Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa safari yake kupitia Kudaidi alipotoka Maka kwenda Madina pamoja na masahaba zake. Alimkama mbuzi asiyekuwa na maziwa hapo Kudaidi kwa Ummi Maabadi sababu ya kiu na njaa waliokuwa nayo, na vile vile aliweka msingi katika msikiti wa Masjid Quba. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Sallallahu alayhi.
Marra sallallahu alayhi wa sallam biqudaidin ala Ummi Ma'badin al-Khuzaiya.
Sallallahu alayhi.
Lipita tumwa sala zisizo idadi katika mahala paitwapo Kudaidi.
Sallallahu alayhi.
Masahaba zake kwa huyo Ummi Maabadi alionasibika kabila Khuzai mwema.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Alitaka tumwa kwake Ummi Maabadi amuzie nyama au maziwa kwa Naqidi.
Sallallahu alayhi.
Havija kuwepo vitu hivyo alivyokusudi kuvitaka tumwa kwa huyo Khuzai mwema.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Aliangalia kwa macho yetu mwakarima, pembeni mwa nyumba akamuona mbuzi kasimama.
Sallallahu alayhi.
Hali mkonjefu maradhi yamemweka nyuma, hendi malishoni kwa ndwele zimemwegama.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ataka idhini Bwana Mtume naye akapewa kumkama mbuzi asiyekuwa na maziwa.
Sallallahu alayhi.
Ummi Maabadi maneno alitongoa, na mbuzi huyu ana maziwa tungelimkama.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kamshika chuchu Mtume yule mbuzi mwema, vitanga vyake vilokuwa na ukarama.
Sallallahu alayhi.
Akamuomba Mungu Mola wake Rahima, anomualisha kwa kila majambo mema.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tulu ya maziwa ikajaa chuchuni mwake, akakamatumwa akawapa sahaba zake.
Sallallahu alayhi.
Wakatoshelezwa kwa maziwa ule wingi wake, kwa kiu na njaa ziliwa ondoka kauma.
Wa sallim alayhi.
Kisha akakama mavyomboni akamjazia Ummi Maabadi miujiza akamwachia.
Sallallahu alayhi.
Mambo ya ajabu yasiyopata kumjia wala kuyadhani, kaona mambo adhima.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Abu Maabadi aliporudi nyumbani Ilikuwa vipi? Kasema naambieni vyema.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Abu Maabadi kasema vipi imekuwa? Hakika nyumbani sikuacha mbuzi wa maziwa
Sallallahu
hata tone moja, mbona sasa yamekuwa. Ummi Maabadi, tafadhali niambie vyema.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ummi Maabadi kasema amepita Bwana wingi wa baraka mfano wake hapana, na umbole kadha sifaze alimsifu sana, alimjulisha kwa wajihi na kwa alama.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allahumma salli wa sallim alayhi.
Abu Maabadi kasema huyo ni Quraishi, ni sahiba yao Bwana Mtume, hapana ubishi.
Allah, ya Allah, Ya Allah, ya Allah,
Kapa kwa dhati viapo si vya uzushi, kapa kwa kweli kwa mapenzi yake hashima.
ya Allah, ya Allah, Allahumma salli wa sallim alayhi.
Abu Maabadi kasema ningelimuona ningelimfuata wala tusingeachana,
Sallallahu alayhi.
Tungekuwa sote kwa usiku na kwa mchana, ningemtabii nikawa naye daima.
Allahumma salli wa sallim.
Baada ya hapo Bwana Mtume kenda zake Madina, Ijumaa tatu mfungo sita mchana,
Sallallahu
ni 12 kwa mwezi walivyonena, ikazagazisha nuru yake Madina njema.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wakamlahiki njiani wote Ansari kuja mpokea kwa furaha wetu Mukhtari.
Sallallahu alayhi.
Wakashuka Kuba mahala pakazidi nuri, kachimba msingi hapo Kuba msikiti mwema.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ukawa mwema akaujenga ukawa mwema, ukawa mwema akaujenga ukawa mwema, ukawa mwema akaujenga ukawa mwema. Masjidi Kuba akaujenga ukawa mwema, akaujenga ukawa mwema, akaujenga ukawa mwema, ukawa mwema, akaujenga ukawa mwema, ukawa mwema, akaujenga ukawa mwema. Masjidi Kuba akaujenga ukawa mwema, akaujenga ukawa mwema, akaujenga ukawa mwema, ukawa mwema, akaujenga ukawa mwema, ukawa mwema, akaujenga ukawa mwema. Masjidi Kuba akaujenga ukawa mwema, akaujenga ukawa mwema, akaujenga ukawa mwema, ukawa mwema, akaujenga ukawa mwema. Masjidi Kuba akaujenga ukawa mwema, akaujenga ukawa mwema, akaujenga ukawa mwema, ukawa mwema, akaujenga ukawa mwema.
Hii ni Mtoro TV.